Aya, we, hebu nikuulize, we mahali penye uko, mpoa wako kama uko naye, imagine, ama kama ushaikuwa naye, ama kama hujaikuwa naye, hiyo sasa ni shauri yako. But imagine mtu mwenye una date akupigie simu akwambie ni aje, mi mazee mahali penye imefika na hii relationship naona bana iishe, ikatike, like hakuna mahali penye tunaenda. Wewe ukiwa on this other side of the call, wewe unaweza respond aje? Okay? Utamwambia tuipiganie tuone vile itakuwa, ama utaanza kumuuliza like noma ni gani? Mi ukiniuliza ama ukinipigia masimu kama hizo watu niambie tuachane, si mimi ndakwambia okay. Sasa bana, naona Maureen alikuwa na Miss Kiambuthi. Yo, big up nyinyi wote. Lakini nyinyi mmekuwa tu mnapiga stories za jaba. Okay, juu mmekuwa mnaongelea boy wa nani like stories za jaba juu hatumjuangi like mnanipata. Sasa nimeona Miss Kiambuthi akiwa kwa hiyo podcast ya Maureen alikuwa anamwambia ati yeye ashaikuwa na ex fulani mwingine mwenye. Sasa huyu Kiambuthi alimpigianga akamwambia waachane, like I feel kama inaenda mahali. Huyu boy akamwambia okay. Sasa Miss Kiambuthi alifaa kukuwa na ngori na hiyo story ama ni aje? Kumbe saa hawa mademu akituambia ati tuache na relationship, wanataka saa wewe ndio uanze kuwabembeleza, uanze kuambia oh let's fight for this, it shall be okay. Juu sasa kulingana na Miss Kiambuthi anasema bana amesoma romantic books mingi na mpaka huyu Miss Kiambuthi anakaa wale mademu wa masoap opera, si ndio? Amewatch zote akina Aimar, akina Maria Desemparada, wote akikuja ile kubembelezwa so kwa zile za inafaa ikuwe hivi ama ni aje? Juu sasa mpaka akiexplain kuhusu huyu ex wake anasema ati alikuwa weird. We madem, hebu niwaulize, mbona nyinyi mnaachananga na sisi alafu mkienda kuanza kupeana stories zetu mnaanza kusema oh he was a good guy, he was all everything but alikuwa weird. Like weird ni nini? Nini nafanya we kama demu dhani we pia haukuwa weird kwake, ndio maana labda vile ulimpigia hata hakutaka kukubembeleza like manzi alikwambia. But sasa kwa history yote kama kuna kapart kamenishtua ni penye Maureen anasema ati sometime mtu anakuanga myang hadi hajui vitu zenye anataka. Juu kama for example huyu Miss Kiambuthi akipeana hiyo story ilikuwa ni mpoa wake wa first year, una get? Juu nimesikia akisema vile alienda second year ndio ilifika mahali aka realize that this is not what I want. Sasa Maureen amekuwa anamwambia ni heri wewe ulijua mapema because kuna watu wengine, mna get mahali naenda, wenye wana mesingi hadi nafika mahali wanapata mjunior, then sana wana realize by this sikufaa kupata mjunior na huyu jamaa, ama labda ilifaa kukua aje. But we aidhuru we mzee, sasa we ndio nakuuliza wewe, demu yako akupigia kwambie muachane, we utambembeleza ama utasema tu ni sawa? The same thing to we dem, mtu wako akupigie akwambie tuachane, wewe unasema aje? We ishia bana, iko nini?